قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darasa yetu ya Al-Fiqh Al-Muyassar, kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min al-ulama, wateule na jopo katika maulama, jazahumullahu anna khaira. Tukiwa leo tupo na tumeshaingia tena mwezi 26 Rajab mwaka 1443 sawa na tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2022. Tupo katika kitabu Sala na katika mlango wa 4 unaozungumzia shurutu salati wa arkaniha, masharti ya sala na nguzo zake, wa adillati dhalik, na dalili ya hayo, wa hukmi tarikiha, na hukmu ya mwenye kuacha sala hiyo, wa fihi masail, na ndani yake kuna masail mbalimbali. Tumefikia katika darsa iliyopita almas'alatu rabi'a, mas'ala ya 4 ambayo inazungumzia fi arkaniha, nguzo zake hiyo sala. Tukawa Alqiyam fi lfardhi ala alqadiri muntasiba, ni ile kusimama katika sala ya fardhi kwa mwenye kuwa na uwezo wa kusimama, tena katika hali ya kusimama wima, sio ya kupindapinda, ikiwa mtu atakuwa na uwezo. Hiyo tuliona kwamba ni nguzo ya kwanza. Tukaona nguzo ya pili, takbiratul ihrami fi awwaliha, takbira ya ihram mwanzo wa sala yake, takbira ya kuhirimia pale, Allahu akbar. Ile ni fardhi, ni nguzo katika nguzo za sala. Lakini pia tukaona qira'atul fatihati murattabatan fi kulli rak'a, kusoma suratul Fatiha kwa mpangilio katika kila rak'a. Kila rak'a kusoma suratul Fatiha basi ni nguzo miongoni mwa hizo nguzo za sala ambazo hazisamehiki ikiwa utaziacha, utalazimika tu uzilete. Ikiwa umesahau basi utapokumbuka, ikiwa hukuzijua basi pale utapojua kwamba hii ni nguzo ninatakiwa niilete. Na hapo utakapoileta basi mwisho wa sala yako utatakiwa ulete sujud as-sahwi, sijida ya kusahau, kwamba ulisahau jambo ukakumbuka, alafu unaleta ile sijida ya kusahau mwisho wake. Sasa leo biidhnillahi azza wa jalla tunaondokea na ar-ruknu ar-rabi', nguzo ya nne ambayo inaeleza ar-rukuu fi kulli rak'a. Nguzo yenyewe ni kurukuu katika kila rak'a katika sala. Ar-rukuu fi kulli rak'atin, kurukuu katika kila rakaa. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allahu subhanahu wa ta'ala.
Sio katika maombi. Hatuoni.
Watasikia
Basi watumie tochi zao.
tayib.
Mwenye simu afungue jamani aone huko.
Kwa kauli yake Allahu subhanahu wa ta'ala katika suratul Hajji aya 77, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Yani enyi mlioamini, rukuuni. Ni amri hiyo, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kurukuu. Wasjudu, na ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kusujudu. Na siku zote kama tunavyoelezana kwamba al-amru yaqtadhi alwujub, kwamba amri inamaanisha nini? Ulazima wa kutekeleza kile kilichoamrishwa, si ndio mashekhe? Kwa hiyo hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kurukuu peke yake haiwi ni ibada, sawa eh? Kurukuu peke yake, yani ukatoka huko ukaja ukarukuu tu halafu ukaondoka, peke yake hiyo haiwi ni ibada, bali inakuwa ni ibada ikiwa ndani ya swala, sawa eh? Kwa hiyo kuamrishwa kurukuu ndiyo amri ya kusali, lakini tusali kwa kurukuu pia. Na rukuu kama inavyojulikana kwamba ni ile mtu kuinama, sawa eh? Kuinama akakamata magoti yake na mgongo ukanyooka. Hiyo ndiyo maana ya kurukuu, inajulikana. Na kusujudu ni ile mtu kuweka paji lake la uso chini, na pia vile vile kusujudu kwa vile viungo saba vya kusujudu. Tayib. Kwa hiyo kama tulivyotangulia kusema kwamba kurukuu peke yake haiwi Haiwi ni ibada. Sasa vipi kusujudu? Vipi kusujudu? Je, peke yake inakuwa ni ibada? Naam, kusujudu peke yake ni ibada kama ilivyokuja kwenye maeneo mbalimbali. Kuna sujudu tilawa, ukisoma katika Qur'an aya ambazo zinaeleza amri ya kusujudu na ambazo zimesuniwa kusujudu, basi unatakiwa usujudu. Miongoni mwa aya hizo ndio hii aya tuliisoma, ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Ukiisoma hii sawa sawa, ikiwa umo ndani ya sala au umo nje ya sala, basi ni sunna kuporomoka na kusujudu. Hiyo inaitwa sujud at-tilawa, na zipo sehemu nyingi tu katika Qur'an, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, na maeneo mengineyo. Na kuna sujud vile vile kuna sujudu shukri, sijida ya kushukuru unapopata jambo la kufurahisha au jambo la kuondokewa na janga au jambo ambalo si zuri, ni neema kiufupi. Unapopatwa na neema, ima neema ya kupata au neema ya kuondokewa, sawa, basi ni sunna kuporomoka na kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, kumshukuru ya kwa kutokana na ile neema aliyokuneemesha, sawa. Kwa hiyo sujudu kwa njia kama hizo peke yake inakuwa ni ibada, tofauti na rukuu. Tayari hapo. Kwa hiyo arrukuu fi kulli rak'atin, kurukuu katika kila rak'a ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, irka'u, rukuuni, wasjudu, na msujudu. Ni amri hiyo kama ilivyo katika suratul Hajj aya ya 77. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallama lilmusii as-salah, na pia tunayapata haya kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia yule aliyekosea swala. Hadithi maarufu ile, kisa cha yule aliyekosea swala yake ambayo tunakirejea mara kwa mara, ambapo aliingia yule sahabi akasali na Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuona. Alipomaliza akaenda kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia vipi, salli au irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rejea ukasali kwa sababu wewe huja sali. Kwa hiyo akafanya hivyo mara mbili tatu hivi, mwisho tena akanyanyua mikono akasema, ya Rasulullah, nifundishe mimi sala, siwezi kusali zaidi ya hivi ninavyojitahidi. Kwa hiyo katika mafundisho aliyomwambia, alimwambia thumma rka' hatta tatma'inna raki'a, kisha urukuu mpaka utakapotulizana katika rukuu yako. Sawa? Thumma rka', kisha urukuu, hatta tatma'inna raki'an, mpaka utulizane katika hali ya kurukuu. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Tunataka mtu mmoja aje ili atuoneshe namna ya kurukuu inavyotakiwa. Kijana mmoja angekuja hapa kidogo mbele akatuonesha namna inavyotakiwa turukuu. Naam, Sheikh Diwani, tuoneshe. Hivi ndivyo ambavyo rukuu inavyotakiwa. Mgongo umenyooka vizuri, ameangalia sehemu ya kusujudu na mikono imekamata magoti. Tofauti na baadhi mikono inakamata miundi. Tuoneshe Sheikh Diwani, mikono ikikamata miundi. Haya ni makosa. Sawa? Baadhi wanakamata miundi, na ukikamata hivyo automatically mgongo utapinda. Au wengine wanakamata juu ya mapaja, kwenye mapaja. Tuoneshe Sheikh Diwani. Sawa? Pia hivyo sio sahihi. Au wengine wanachanua mikono hivi akirukuu. Tuoneshe Sheikh Diwani. Aiwa. Sawa? Hivyo ni makosa pia vile vile. Au kuangalia mbele.
Wakati wa kurukuu ni makosa, au kuangalia nyuma, sawa eh? Ni makosa pia. Tunaelewana vizuri? Au kufanya kibiongo eh? Kufanya kibiongo kwa maana juu mgongo eh? Kufanya namna kama hiyo, yani unyanyue kidogo hivi mgongo, ewa, naam, tayari. Kufanya kibiongo ni makosa katika swala. Tunaelewana mashehe? Kwa hiyo kinachotakiwa ni kunyooka sawa sawa kama alivyotuonesha Sheikh Diwan, na vidole hivi vitawanyike katika magoti. Shukran sana Sheikh Diwan, jazakallah khair. Kwa hiyo tumeona namna rukuu inavyotakiwa mashekhe. Kwa hiyo rukuu hiyo ni nguzo katika swala. Kwa hiyo tunatakiwa tuichunge kila tunaporukuu katika swala zetu, basi tuhakikishe kwamba tunarukuu kiusahihi bila ya kufanya yale makosa ambayo tuliooneshana hapa kwamba baadhi yetu huwa tunayafanya. Tayari hapo mashekhe? Tayib. Kwa hiyo hiyo ni nguzo ya nne miongoni mwa nguzo za swala. Nguzo ya tano na ya sita kwa pamoja zimewekwa pamoja kwa kuwa zipo pamoja. Anasema arrafu min arruku'i wal-i'tidalu minhu qa'ima. Yani arrafu min arruku', yani kunyanyuka kutoka kwenye ile rukuu ni nguzo. Sawa eh? Arrafu min arruku'i, kunyanyuka kutoka kwenye ile rukuu, wal-i'tidalu minhu qa'ima, na kunyooka kutokana na rukuu ile wima. Sawa, yani kunyooka kwa kisimamo sawa sawa kabisa. Tayari hapo eh? Arrafu min arrukuu, kunyanyuka kutoka kwenye rukuu, wal-i'tidal minhu, na kunyanyuka kutoka katika ile rukuu, qaiman, katika hali ya kusimama sawa sawa. Tayari hapo eh? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam lihadithi almusii, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ile ile hadithi ya yule aliyekosea katika swala yake yule, alisema kumwambia na kumfundisha kwamba warka hatta tatma'inna raki'a, na urukuu mpaka utakapotulizana yani utakapotulizana barabara katika rukuu yako. Thumma rfa, yani kisha nyanyuka, hatta ta'tadila qa'iman, mpaka utakapotulizana katika hali ya kisimamo. Sawa eh? Yani thumma rfa, kisha nyanyuka, hatta ta'tadila qa'iman, mpaka utulizane katika hali ya kisimamo. Kisimamo kinajulikana mashekhe, ndio eh. Kwa hiyo ukishatoka kwenye rukuu, ukishanyanyuka, hiyo ni nguzo, kwa maana kama haikutimia hiyo, basi swala pia nayo haikutimia. Baadhi ya watu akitoka kwenye rukuu ile, basi kama ana springi, sawa, yani hatulii katika kile kisimamo. Akishatoka kwenye rukuu tu anakwenda hivi, anaporomoka moja kwa moja kwenye sijida. Sasa kitendo hicho kinaonesha kwamba ile nguzo ya kusimama sawa sawa haijapatikana, na kama nguzo haijapatikana kwenye swala, manake swala hiyo haikusihi. Sawa eh? Kwa hiyo tuwe makini sana hapo tunapokuwa tuna sali, tuhakikishe katika kila nguzo tunatulizana ndani yake. Alitminanu fi kulli rukni, kutulizana katika kila nguzo ni nguzo katika swala. Sawa eh? Alitminanu fi kulli ruknin ruknun min arkani salah, kutulizana katika kila nguzo ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Sawa eh?
Hapo katika kusimama sawa sawa, je, tunafunga mikono yetu au tunaachia? Ne? Haya, hapo kuna ikhtilafu za wanazuoni. Nafikiri tunaona baadhi wakirudi wanafunga sawa. Hii ni kutokana na ikhtilafu ya ufahamu. Baadhi wanafahamu kwamba kama ilivyokuja kwenye hadithi kwamba rudi na utulizane katika hali ya kisimamo, na wakasema kwamba kisimamo katika sala, hali ya kisimamo katika sala sunna kufunga mikono. Wakasema katika sala kuna hali nne kama sikosei. Ya kwanza ni kusimama, ya pili ni kurukuu, ya tatu kusujudu, ya nne ni kukaa. Sawa eh? Kusimama, kurukuu, sawa eh? Kusujudu na kukaa. Hizi ndo hali nne ambazo mtu anazokuwa nazo ndani ya swala. Kwa hiyo anapokuwa amesimama katika visimamo vyote ndani ya swala, basi anatakiwa afunge mikono yake. Ndio maana wakachukua huko kwamba hata ile baada ya kuitidali anatakiwa afunge hivi, na hivyo wamekwenda wengi katika wanazuoni wa Hijaz. Na kujua Hijaz ndio hiyo Saudia ya sasa hivi, sawa eh? Ile maarufu hasa katika kutub ahli ilmi utaikutia kwamba inaitwa Hijaz au Najd tayari eh? Kwa hiyo wanazuoni wengi wa Hijaz wamekwenda hivyo, lakini baadhi ya wanazuoni wengine na wengi miongoni mwao wamekwenda kwamba haisuniwi kufunga mikono katika ile hali ya kuitidali. Anasema kwa sababu laiti ingelikuwa lipo hilo lingeliwekwa wazi katika hadithi na katika maelezo ya masahaba na wanazuoni wangeliweka wazi hilo, lakini kwa kuwa halikuwekwa wazi, inaonekana kwamba watu wanatakiwa waachie mikono yao wakati wa kuitidali. Na hii ni masala ambayo ni masala ya ijtihad, ya watu kujitahidi katika dini, sio masala ya kuharibu swala, kwa maana anayefanya akawa na hoja basi swala yake haina mushkili wowote, na asiyefanya akawa na hoja swala yake pia haina mushkil wowote. Ujue tu kwamba ukimwona mtu anafanya hivyo, ujue kwamba kuna pahala ameshika katika mafunzo ya dini. Tupo pamoja mashekhe?
طيب.
Tayib. Kwa hiyo nguzo ya tano na ya sita ni arrafu min arrukuu, kunyanyuka kutoka kwenye rukuu, wali'tidalu minhu qa'iman, na kusimama kutoka kwenye rukuu hiyo wima, yani kusimama sawa sawa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, hii ni kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema fi hadithi almusii, katika hadithi ya yule aliyekosea sala yake alimwambia warka na rukuu hatta tatma'inna raki'a, mpaka utulizane katika hali ya kurukuu. Thumma rfa' hatta ta'tadila qa'ima, kisha nyanyuka mpaka uwe sawa sawa katika hali ya kisimamo. Nguzo ya saba katika nguzo za sala ni as-sujud, ni kusujudu. Sawa eh? As-sujud, kusujudu, liqaulihi ta'ala, hii ni kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wasjudu, haya ile ile iliyotangulia, ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun, enyi mlioamini rukuuni na msujudu na muabudu Mola wenu na mufanye kheri ili mupate kufanikiwa na kufaulu. Kwa hiyo kusujudu liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wasjudu, kama ilivyokuja katika Suratul Hajji aya ya 77. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na pia kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema fi hadithi almusii, Kuhusiana na hadithi ya yule aliyekosea sala yake, alimwambia marjia kubwa ile hadithi al-musii fi sala, tunaona hapo kwamba ni reference kubwa na ni marejeo makubwa ya wanazuoni katika kutoa hukumu mbalimbali katika dini, hasa katika mlango huu wa sala. Alimwambia thumma sjud, kisha usujudu, hatta tatma'inna sajida, mpaka utulizane katika hali ya kusujudu. Thumma sjud, kisha usujudu, hatta tatma'inna sajida, mpaka utulizane katika hali ya kusujudu. Tupo pamoja mashaikh eh? Wanaendelea kutufafanulia wanazuoni hiyo sijida yenyewe inavyotakiwa kwa kusema, nasema wayakunu sujudu, na itakuwa sijida fi kulli rak'atin, katika kila rakaa moja, marratain, mara mbili. Sawa eh? Sijida inakuwa katika kila rakaa mara mbili, tofauti na rukuu. Rukuu katika kila raka mara moja moja, sawa. Lakini sujud katika kila raka ni mara mbili. Tena ala al-a'dha'i as-sab'ati al-madhkurati fi hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, tena hiyo rukuu yenyewe iwe kwa vile viungo saba, ala al-a'dha'i as-sab'a, iwe ni kwa kusujudia viungo saba, almadhkurati fi hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, vilivyotajwa katika hadithi ya Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili, yeye na babake. Wafihi, na ndani yake hiyo hadithi imekuja kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin, yani nimeamrishwa mimi kusujudu juu ya viungo saba. Umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin, nimeamrishwa kusujudia viungo saba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema nimeamrishwa, maana yake ameamrishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wakisema umirna, tumeamrishwa, maana yake muamrishaji hapo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Attabi'un wakisema umirna, tumeamrishwa, maana yake waamrishaji hapo ni as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Sawa eh? Kwa hiyo inakwenda kwa hizo daraja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema umirtu, nimeamrishwa, yani amarani rabbi, ameniamrisha mimi Mola wangu, an asjuda ala sab'ati a'dhumin, nisujudie viungo saba. A'dhum ni jamu ya idham, na idham maana yake ni mfupa, sawa. A'dhum mifupa, lakini ili ilete ile maana hasa iliyokusudiwa, ndio maana tunatafsiri kwa kusema viungo, kwa sababu viungo vyote vina mifupa, sawa. Cha kwanza, kiungo cha kwanza ni aljabha. Jabha ni paji la uso. Aljabha yani ni paji la uso, hili lazima lisujudu katika ardhi. Kama halikusujudu manake hiyo haijawa sijida, labda iwe mtu ana udhuru, ana dharura, hawezi kusujudu moja kwa moja, hata sujudu kwa kuashiria, lakini kama hana dharura anatakiwa paji la uso liguse ardhini. Wa ashara biyadihi ila anfi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hivi akaashiria kwa mkono wake juu ya pua yake, sawa. Wa ashara biyadihi ila anfihi, na akaashiria kwa mkono wake pua yake, kuonesha kwamba na pua nayo inatakiwa iguse ardhini, isiwe unasujudu huku unaangalia nyuma, sawa. Hiyo sio barabara sana.
Bali inatakiwa ukisujudu pua nayo iguse katika ardhi, ni sehemu ya uso pia vile vile, ingawa kwamba haingii moja kwa moja katika viungo vya kusujudu. Ndio maana hapo ikaja kwamba akaashiria kwa mkono wake puani kwake. Sawa, kiungo hapo ni paji la uso. Tunaelewana vizuri? Kiungo hapo ni paji la uso. Tuendelee kuviona viungo vingine. Waliyadaini, na mikono miwili. Waliyadaini, na mikono miwili. Mikono miwili ni ipi? Wapi mpaka wapi? Mikono wapi mpaka wapi? Naam, mashekh, ni viganja au mpaka kwenye visugudi huko? Ni viganja tu, au sio? Sawa sawa. Wanasema wanazuoni, idha utliqa al-yad yuradu bihi al-kaff, yani inapotajwa, inaposemwa kwa maneno yad, basi makusudio yake ni viganja. Kwa hiyo hapa makusudio al-yadaini, yani al-kaffaini, ni hivi viganja viwili, sawa eh? Na kwa sababu zimekuja baadhi ya hadithi kukataza kwamba mtu asisujudu kama anavyolala mnyama mkali, kwa maana akalaza mkono wake mpaka huko kisugudi kikagusa chini. Hilo limekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba usisujudu kama vile ambavyo wanavyolala wanyama wakali, ikiwemo simba, chui, mbwa, sawa kujifananisha na wanyama hao wakilala hivi haitakiwi. Kwa hiyo hiyo ni karina, ni kielelezo kinachoonesha kwamba tukisujudu tunatakiwa tusujudie hivi viganja tu, mikono inyanyuke. Tutaonyeshana hapa insha Allah. Sijui kama atakuja Sheikh Diwani au mwingine. Haya, tutakuja kuoneshana. Kwa hiyo waliyadaini, na mikono miwili, sawa iguse. Kwa hiyo tumepata vingapi hapo viungo? Naam, vitatu. Tayib, paji na viganja viwili ni vitatu. Warukbataini, na magoti mawili. Warukbataini, na magoti mawili. Magoti yanafahamika ni yale ambayo yako chini ya mapaja, ndiyo magoti. Kwa hiyo haya yanatakiwa yaguse magoti. Kwa hiyo tushapata viungo vingapi hapo? Vitano, sawa Na akasema wa atraf alqadamaini, na ncha za miguu miwili. Wa atraf alqadamaini, yani ncha kwa maana vidole hivi ndo ncha za miguu. Vidole vya miguu miwili navyo vinatakiwa visujudu. Visujudu katika viungo vya kusujudu. Vingapi hivyo mashaikh? Saba. Kwa maana ncha ya huku na ncha ya huku, vidole vya huku na vidole vya huku ni viungo saba. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim vile vile, wal lafdhu li Muslim, na hili ni tamko la Imam Muslim alilolipokea. Hapa kama tulivyotangulia kusema kwamba viungo ndo hivyo saba. Kwa maana hiyo anasema wanazuoni, ikiwa mtu atasujudu ikawa pua yake haikugusa, basi sijida yake ni sahihi, sijida yake ni sahihi, lakini tu itakuwa imepungua ule ukamilifu wa sijida. Kwa hiyo inatakiwa mtu siku zote akimbilie ukamilifu, asikusudie mapungufu katika ibada, hususan ibada ya sala ambayo ni ibada muhimu kabisa na ambayo imefaradhishwa peke yake mbinguni, tofauti na ibada nyinginezo. Kwa hiyo mtu akimbilie zaidi ukamilifu katika ibada yake, ukamilifu katika sala yake, asikubali kabisa kufanya mambo ambayo yatayompunguzia malipo katika sala yake.
Kwa hiyo hiyo ndiyo sujudi inavyotakiwa. Sasa tuoneshane basi namna ya kusujudu. Tumeona mashekhe sijida inavyotakiwa, paji limegusa, pamoja na pua pia imegusa,
Ama
viganja vimegusa, lakini visugudi havitakiwi viguse wala dhiraa pia, sawa. Kwa hiyo manake mkono unyanyuke kama tulivyoona. Na kuhusiana na hiyo mikono kuitanua hivi ni sunna, kwa maana ukiwa ndani ya safu hutakiwi ufanye hivyo, unatakiwa uibane mikono yako na mbavu. Hebu tuibane kidogo Sheikh Diwani mikono, sawa. Ukiswali na watu katika safu unatakiwa uibane kidogo, lakini ukiswali peke yako ndio unatakiwa uichanue hivi. Tunaelewana vizuri eh? Tunaona magoti mawili yamegusa na ncha za vidole viwili vimegusa pia vile vile. Kwa hiyo ni makosa ikiwa zile ncha hazijagusa. Kwa mfano wengine hawagusishi kabisa, wananyanyua hivyo vidole. Sheikh Diwani, unaweza kutuonesha kidogo? Umeona eh? Yaani vile vidole havijaelekea kule kibla, navyo vinatakiwa navyo vielekee pia vile vile kule kibla. Naelewana vizuri eh? Kwa hiyo kiungo chochote ambacho hakijagusa katika sijida, basi tujue kwamba sijida hiyo haijakamilika katika hivi viungo saba. Kiungo chochote ambacho kama hakijagusa katika hivi tulivyovitaja, basi sijida hiyo haijakamilika kama hakuna dharura inayo.
Kabisa.
Naam,
Kuna wengine umetuambia komo hili ndio ligusi hapo chini, lakini kuna wengine wanadengua kofia mpaka hapa.
ndiyo.
Hivi vipi kwanza?
Sawa. Ameingiza swali hapa Sheikh Othman, ingawa kwamba maswali ni mwisho, lakini kwa kuwa ameshaliingiza basi tutalitolea ufafanuzi inshallah.
Lakini
Anasema kwamba tunatakiwa paji liguse hili tunaposujudu. Je, wale ambao wanaoshusha kofia zao mpaka kwenye nyusi humo, kofia zimeteremshwa hapo, au vilemba, au kivazi chochote cha kichwani, au kwa wanawake mitandio, mashungi, sawa eh?
Tayeb.
Vipi mtu anaposujudu pale anakuwa ndo paji limegusa au vipi, si ndio?
Na swali langu lile.
Kimukhtasari kabisa tunasema kwamba paji litahesabika kwamba limegusa pamoja na ukaraha aliyoufanya. Sawa, paji limegusa lakini pamoja na umakruhu uliofanyika. Kwa maana mtu anatakiwa akisali hii kofia yake au chochote kilichopo akirejeshe nyuma ili hili paji liguse moja kwa moja katika ardhi.
Tayeb.
Lakini ikiwa kuna kizuizi ambacho kimeambatana na kichwa chake, basi jambo hilo ni makruh, wanazuoni wanatuambia hivyo, lakini sijida yake ni sahihi na paji linahesabika kwamba limegusa katika sala, katika ile sijida. Kwa upande wa wanawake wao hakuna tatizo kubwa sana, hususan ikiwa atarejesha ule shungi lake nywele zitaonekana. Kwa hiyo kwa wao wanahimizwa sasa zaidi wajitahidi kuteremsha ili kwamba ile stara iweze kupatikana, na zaidi wanapokuwa wako mbele ya wanaume ajanib, wanaume wa kando ambao wanaweza kuwaoa. Kwa hiyo wanazuoni wanasema hata niqabu anaweza akaswalia wakati huu, bali ni vizuri hasa akaswalia niqabu. Tunaelewana vizuri eh? Ili asipate kuonekana ule uso wake. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo tujitahidi tunaposali kofia tusiziteremshe sana, tuzirejeshe nyuma. Sawa hapo eh? Tayib. Kwa hiyo tunaeleza kimukhtasari tu haya mambo ya Sujud, bali yana ufafanuzi wake ni mpana sana. Hapa tunaelezana nguzo tu kwamba hii ni nguzo katika nguzo za sala, ama ufafanuzi wake ni mrefu sana, hatuwezi kuumaliza, na labda pengine maswali yenu yatakuwa yanagusia baadhi ya maeneo ambayo labda hatujayagusia na ambayo pengine yataonekana kama ni muhimu. Nguzo ya 8 na ya 9 katika sala ni arrafu min as-sujudi waljulusu baina as-sajdatayn, ni ile kunyanyuka kutoka kwenye sijida. Kisha sujudu tunatakiwa tunyanyuke, sio tunyanyuke wima, waljulusu baina as-sajdatayn, na kukaa baina ya zile sijida mbili. Sawa. Arrafu min as-sujud, kunyanyuka kutoka kwenye sijida, waljulusu baina as-sajdatayn, na kukaa baina ya sijida mbili. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam lilmusii, hii ni kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia yule yule aliyekosea katika sala yake, alimwambia thumma rfa hatta tatma'inna jalisa, kisha nyanyuka mpaka utulizane katika hali ya kikao, mpaka utulizane katika hali ya wewe kwamba umekaa vizuri kabisa kwa utulivu. Kwa hiyo hii ni amri, zote ni amri hizi zinamaanisha ulazima na uwajibu wa kutekeleza kile kilichoamrishwa. Kwa hiyo kukaa baina ya sijida mbili ni nguzo pia vile vile. Na hapa kama wanavyosema wanazuoni kwamba sehemu hii na ile ya kunyanyuka kutoka kwenye rukuu, baadhi ya watu huwa wanafanya kama ni kitu cha mchezo hivi, yani si vitu vya kutilia maanani sana. Yani mtu anapotoka kwenye sijida, Allahu akbar, basi hapo hapo anaunganisha, kama ile tulosema, kama ana spiringi vile, nanyuka Allahu akbar, Allahu akbar, sawa. Jambo hilo kama linafanyika basi tuliache, na kwa sababu ile sehemu ile ya kukaa au kuitidali ni sehemu ambazo ni nguzo katika sala kama tunavyoona. Kama hazikukamilika vizuri ule utulivu wake, basi hatuna sala, tujue sala hatuna, tutakuwa tunajihangaisha bure, na badala ya kupata thawabu tutakuwa tunapata dhambi sasa. Na hayo mara nyingi yanafanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tunatakiwa ndo tuwe wanyenyekevu zaidi, ndo tunakuwa sasa tunafanya makosa, hususan katika hizi swala za tarawehe. Swala za tarawehe hizo kwa wale ambao wanaosoma zile sura fupi zaidi, basi ndio wanakithiri Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yani mtu kama kashiba kidogo basi hatari, mara anatapikiana na watu. Kwa hiyo inatakiwa kwamba tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaposwali basi tuswali kwa utulivu na kwa unyenyekevu wa hali ya juu kabisa. Bora uswali rakaa chache tu, lakini ziwe ni nzuri, rakaa ambazo zinakukaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kunyanyuka kutoka kwenye sijida na kukaa pale baina ya sijida mbili kwa kutulizana, hiyo ni nguzo miongoni mwa hizo nguzo za sala. Nguzo ya 10 ni at-tumaninatu fi jami'i al-arkan, kama tulivyokuwa tunairejea rejea mara kwa mara. At-tumanina yani utulivu, kuwa na utulivu fi jamii al-arkani, katika nguzo zote hizo ambazo tulizotangulia kuzitaja, ikiwemo kusimama, kusoma suratul Fatiha kama tulivyoona, kurukuu, kuitidali, sujudu, kukaa. Sawa, zote hizo nguzo zote hizo, ile kutulizana ndani yake pia ni nguzo. Usije ukasema si nishaitidali, si nishakaa. Hapana, katika hiyo kukaa kwako, je, umetulizana? Kutulizana nayo ni nguzo katika nguzo za sala.
Wa hiya sukunu, anaisherehesha hapo, anasema wa hiya sukunu, nayo ni asukun, kutulizana. Sukun natokana na sakina pia vile vile, kwa maana utulivu, na ndio maana zile gari zinazolia zinaitwa visakina, si ndio? Kwa maana ikipita pahala panakuwa nani na utulivu, ndio. Kwa hiyo sakina kwa maana utulivu, asukun, mtu anatakiwa awe ametulizana katika kila nguzo. Sasa ni kipi kiwango cha huo utulivu unaotakiwa katika kila nguzo? Wanasema wanazuoni, watakunu biqadri alqawli alwajibi fi kulli rukni, na hiyo tumanina inakuwa kwa kiwango cha kusema biqadri alqawli alwajib, ni inakuwa kwa kiwango cha kusema ile kauli ya lazima, kusema ile dhikri ya lazima katika kila nguzo. Katika kila nguzo kuna dhikri yake, si ndio? Tukirukuu tunasema subhana rabbiyal azim, ndio? Au tunaongeza subhana rabbiyal azim wa bihamdi, sawa? Subhana rabbiyal azim wa bihamdi au subhana rabbiyal azim. Riwaya zote zimekuja tayari. Kwa hiyo kusema hivyo, ukishasema kwa utulivu, basi hicho ndo kiwango cha chini cha utulivu tayari, hicho ndo kiwango cha chini cha utulivu. Lakini wanasema wanazuoni, adna alkamal, yani ule ukamilifu wa chini zaidi ya hapo ni kuileta ile dhikri mara tatu, sawa? Huo ndo ukamilifu wa chini hasa, ingawa kwamba wajibu ni kuleta mara moja tu, hiyo ndo wajibu, lakini ukamilifu wa chini ukamilifu wa chini ni kuileta mara tatu, lakini ukamilifu zaidi ni kuongeza hapo kuanzia tano na kuendelea, hususan kwa maimamu. Maimamu wao wanatakiwa wasitosheke na zile tatu, kwa sababu wawape fursa na maamuma angalau na wao wazipate zile tatu, kwa sababu imamu ukileta tatu, manake maamuma wako ima analeta moja au mbili, sawa? Kwa sababu muda wake unakuwa uko finyu zaidi kuliko wa imamu. Kwa hiyo ni vyema kwa maimamu waongeze kidogo angalau tano, ili kupatikane ule utulivu zaidi katika sala. Kwa hiyo anasema utulivu unakuwa takunu biqadri alqawli alwajib, unakuwa kwa kadri ya kusema ile dhikri ya wajib, fi kulli ruknin, katika kila nguzo. Taban kwenye rukuu ndo kama hivyo tulivyosema. Kwenye kuitidali samia Allahu liman hamida, utasema rabbana walakal hamdu au rabbana lakal hamdu, zote ni sawa. Au ukisema uongeze rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, sawa. Kwa hiyo ukishasema hivyo, manake wewe unahesabika ushatulizana katika ile nguzo. Na katika sijida pia vile vile subhana rabbiyal a'la au subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, au dhikri nyinginezo ambazo zimekuja katika sijida. Tulivyosema kwenye rukuu ndio hivyo hivyo tunasema katika sijida kwamba wajibu ni kuleta mara moja, lakini ukamilifu wa chini kabisa ni kuleta mara tatu, na uzuri zaidi kuongeza zaidi ya hapo. Na kama unasali peke yako utakuwa uko huru zaidi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama inavyosimuliwa na masahaba kwamba ilikuwa sala yake inafanana zile nguzo na kile kisimamo chake na rukuu yake na sijida yake vinakaribiana kwa ule urefu, sawa, kama ilivyokuja kwenye hadithi, yani yakunu rukuuhu wa sujuduhu wa julusuhu yataqarabani au tataqarab, kwa maana hizi nguzo zinakaribiana kwa ule urefu.
Kisimamo kinakuwa kirefu cha kisomo, lakini je, kwenye rukuu anasoma nini? Kwenye sijida anasoma nini? Ndio hizi hizi adhkar anazirejea, sawa. Na zipo adhkari nyingine refu kidogo za rukuu au za kuitidali, za kusujudu, kama ile ya kuitidali unasema rabbana walakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du ahla ath-thana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdu allahumma la mani'a lima a'tayta wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Sawa, Hiyo ni dhikri ya kuitidali, na unazileta kama hizo katika sala za usiku ambapo sala ambazo zinatakiwa zirefuke kidogo, au katika dhikri nyinginezo zilizokuja kwenye rukuu na sijida, subhanaka allahumma wa bihamdika, au subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Hii ni katika rukuu na sijida, unaweza ukaileta, na hiyo ni kuitahwili ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Sawa, hii ukigeuza ndo subhanaka allahumma bihamdika, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Sawa, Na zipo adhkari nyinginezo za kusujudu, allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqina. Sawa, zote hizo ni adhkar za kusujudu. Pia adhkar nyingine za kurukuu, allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu, mpaka mwisho wake. Unazipata katika vitabu vya adhkar mbalimbali, ikiwemo kama Hisnul Muslim cha al-Adhkar cha al-Imam an-Nawawi, Al-Wabil as-Sayyib na vitabu vinginevyo vya adhkar unazipata hizo adhkar. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ni vyema tukawa tunazihifadhi hizi ili tusiwe na namna moja tu ya kuleta hizi adhkar. Unapokuwa na nafasi na fursa, basi unarefusha kidogo ili kwamba uweze kulingana na ile sala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema liamrihi sallallahu alayhi wasallam almusia biha fi salatihi, kwa amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuamrisha kuwa na utulivu katika sala yake, fi jamii al-arkan, katika nguzo zote alimuamrisha hivyo. Tunaona hapo tokea tulivyoona rukuu huku anamwambia hatta tatma'inna raki'an, sawa hiyo tumanina hiyo, hatta ta'tadila. I'tidal manake pia vile vile inachukua maana ya alitminan, kutulizana pia vile vile. Alafu pia katika sijida akamwambia hatta tatma'inna sajida, sawa Tumeona hapo Katika kikao akamwambia hatta tatma'inna jalisa, sawa. Kwa hiyo sehemu zote hizi alimuamrisha kwamba awe ana utulivu. Akasema wanazoni, wali amrihi lahu biiadati salah, na kwa amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwamrisha aliyekosea biiadati salah, kuirejea ile sala, litarkihi tumaninata fiha, kwa kuacha kwake utulivu ndani ya sala hiyo. Litarkihi at-tumaninata fiha, kwa kuacha kwake utulivu ndani ya hiyo sala yake. Kwa sababu kama ingelikuwa utulivu si lazima, asingelimrejesha, angelimwachia, bwana, nimeona umesali, lakini mara nyingine usirejee tena. Lakini kwa kuwa alimrejesha kwambia hujasali, rejea ukasali, kwa sababu wewe hujasali. Hii ni kwa sababu ameacha kitu muhimu sana katika sala ambacho ni utulivu. Kwa hiyo wale wenye kawaida kama hiyo ya kudonoa donoa katika sala, Basi wajitahidi kujiacha, kwa sababu ni nguzo, utulivu ni nguzo, na ukikosekana katika sala basi swala hiyo haikusihi. Nguzo ya 11 ni at-tashahhud al-akhir, ni tashahudi ya mwisho, sio ile tashahudi ya mwanzo, ni tashahudi ya mwisho kwa sala ambayo ina tashahudi mbili. Hii li kauli Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ni kwa kauli yake Ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake, amesema kunna naqulu qabla an yufrada alaina at-tashahhud, anasema tulikuwa sisi tukisema kabla ya kufaradhishiwa kwetu sisi tashahhud, yani kabla haijafaradhishwa hii tashahhud tulikuwa tukisema assalamu ala Allahi min ibadihi, yani amani ya Allah, yani amani iwe kwa Allah kutoka kwa waja wake. Assalamu ala Allah, amani iwe kwa Allah, min ibadihi, kutoka kwa waja wake sisi, yani tunamtolea salamu Mola wetu. Walikuwa wakisema hivyo, lakini faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwakataza akawaambia, la taqulu salam ala Allah, msiseme amani iwe kwa Allah, walakin qulu, lakini semeni attahiyatu lillah, yani maamkizi ni yake Allah, maamkizi yote kwa aina zote za maamkizi ni yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ni assalam. Allahumma anta assalam wa minka assalam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Ewe Allah, wewe ndo assalam, wewe ndo amani, wa minka assalam, na amani inatoka kwako, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, umetukuka ewe mwenye utukufu na ukarimu. Sawa? Kwa hiyo hadithi hii akhrajahu an-Nasai, imetolewa na al-Imam an-Nasai wa sahahu al-Albani, nayo ni hadithi sahihi kabisa. Kwa hiyo fadalla qawluhu radiyallahu anhu, kwa hiyo ikajulisha hii kauli yake radiyallahu anhu Ibn Mas'ud kwamba kabla an yufrada, kabla ya kufaradhishwa, ala annahu fardhun, kwamba hii tashahudi ni fardhi, ni nguzo. Sawa? Tulikuwa tukisema kabla hakujafaradhishiwa ile tashahudi ile attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibat assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sawa? Kabla ya kufaradhishwa hiyo walikuwa wakisema hivyo, lakini baada ya kufaradhishwa hiyo sasa ndo wakawa wanaisoma hiyo tashahud ambayo ni maarufu, inaitwa tashahud ibn Mas'ud, tashahud ambayo ameifundisha Ibn Mas'ud. Ingawa zipo aina nyingine za tashahud kama ile ambayo ilikuja at-tahiyat al-mubarakatu was-salawatu wat-tayyibatu lillah, iliyoanza hivyo, lakini hii imeanza at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu assalamu alaykum. Ni aina mbili tofauti hizo, sisi tukachanganya. Kwa hiyo kama umehifadhi mfumo mmoja usije ukasema kwamba mwingine sio sahihi, la, zote ni sahihi. Alafu nyingine inakwenda mwisho kule ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nyingine imetofautiana kule ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, imekuja hivyo. Sawa, kama ilivyotofautiana hiyo mifumo ya tashahud, pia imetofautiana mifumo ya as-sala ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kumsalia Mtume sallam katika sala. Kwa hiyo kuleta tashahudi ya mwisho ni nguzo katika nguzo za swala, tofauti na ile tashahudi ya mwanzo. Tashahudi ya mwanzo kishafii inaitwa ba'dhun min ab'adhi as-salah, katika mambo muhimu katika sala ambayo kama utayaacha basi yanazibwa na ile sujudu sahwi. Katika madhhabi ya Hanabila wanaita wajibat, yani katika wajibati sala ni ile tashahudi, zile tashahudi ya mwanzo ni katika wajibat as-sala. Tutakuja kuona hapa masala ifuatayo, lakini kimsingi kwamba wote wanakubaliana kwamba ukiacha tashahudi ya kwanza basi sujudu sahwi inatosheleza kuziba pengo lake. Kwa hiyo kwa kuwa sujudu sahwi inatosheleza, ndio maana haikuwa nguzo, kwa sababu nguzo sujudu sahwi haitoshelezi peke yake, bali inatakiwa uilete kwanza ile nguzo yenyewe, alafu tena ndo ulete sujud as-sahwi. Nguzo ya 12 ni aljulusu litashahudi al-akhir, ni kukaa kwa ajili ya ile tashahudi ya mwisho. Ile kitendo cha kukaa ni nguzo, kwa sababu mtu anaweza akasema kwamba mimi nitaleta tashahudi nimesimama au nimesujudu. Hapana, inatakiwa ukae ndio ulete ile tashahud. Nasema li'annahu sallallahu alayhi wasallam fa'alahu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya hivyo. Wadawama alayhi, na amedumu na jambo hilo la kuleta tashahudi huku amekaa. Waqala, na akasema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nasali. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imam al-Bukhari. Na nguzo ya 13 ni at-taslim, kutoa salamu. Kutoa salamu ni nguzo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, wa tahliluha at-taslim, yani na kihalalishaji chake cha sala ni kutoa salamu, yani unahalalikiwa yale mambo uliyokatazwa kuyafanya ndani ya sala. Au tunaweza kusema kwamba hitimisho lake hiyo sala ni kutoa salamu. Hadithi hiyo rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Kwa hiyo fayaqulu an yaminihi assalamu alaykum wa rahmatullah, wa an yasarihi assalamu alaykum wa rahmatullah. Kwa hiyo upande wa kulia atasema assalamu alaykum wa rahmatullah, na upande wa kushoto atasema assalamu alaykum wa rahmatullah. Ingawa zimekuja baadhi ya riwaya kwamba unaongeza hii ya pili wa barakatuhu, imekuja hivyo, lakini mashuhuri zaidi ndio hii ambayo tuliyoisoma hapa na ambayo inayofanywa katika maeneo mengi. Na nguzo ya mwisho ni tartibu al-arkani ala ma taqaddama bayanu, ni kupangilia hizi nguzo kama ilivyotangulia huo ubainifu wake, kama zilivyopangika basi ndio hivyo hivyo. Usije ukaanza kusujudu kwanza alafu ukaja kurukuu alafu ndio ukaja kisimamo, la, kama alivyofanya Mtume sallam na kama tulivyosoma hapa, basi ndivyo nguzo zinavyotakiwa zipangiliwe. Zima li anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa'alaha murattabatan, hii ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amezifanya hizi kwa mpangilio. Waqala, na akasema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi na sali. Waallamaha almusia fi salatihi biqawli, na akamfundisha yule aliyekosea sala yake kwa kumwambia thumma, tunaona thumma rfa hatta tatma'inna jalis, thumma thumma, sawa, kisha kisha, allati tadullu ala tartib, kiunganishi ambacho kinajulisha mpangilio, yani ukitoka hichi ndo fanya hichi, ukitoka hichi fanya hichi, sawa. Kwa hiyo kupangua ule mpangilio wa sala ni kuiharibu sala na itakuwa nguzo imekosekana, kwa hiyo sala hiyo haikusihi. Kwa hiyo hizo ni nguzo za sala ambazo natakiwa tuzichunge sana katika sala zetu, ili kwamba sala ziweze kusihi na kukubaliwa. Kwa leo tufikie hapo, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.